Mheshimiwa Hemed ambaye pia ni mlezi wa CCM mkoa wa Tanga ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Mkinga kata ya Marimba wakati wa ziara yake kukagua uhai wa chama katika mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Hemed ameeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza fedha nyingi katika ujenzi wa miradi ya maendeleo katika mkoa huo. Aidha, Mheshimiwa Hemed ambaye pia ni makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amewahakikishia wananchi wa wilaya ya Mkinga kwa kusema.
Naomba niwaombe sana wanachama wenzangu, yale yote ambayo mmetueleza, zikiwemo changamoto ambazo nimeelezwa hapa na mheshimiwa mbunge na viongozi wengine, nataka niwathibitishie nikiwa mlezi wa mkoa huu, kazi yangu ni kushirikiana na mkoa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo changamoto hizi zote ni zetu sote, na mimi naomba niwahakikishie wananchi, nitasimamia na nitafuatilia kwa karibu kabisa kuhakikisha changamoto hizi tunazitatua.
Aidha, Mheshimiwa Hemed ambaye pia ni makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amewahakikishia wananchi wa wilaya ya Mkinga kwa kusema.
Lakini umuhimu wa barabara hii kuweko lami, hilo suala ni la lazima, na Chama cha Mapinduzi itajenga hiyo barabara kama ilani yetu ilivyoelekeza.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga ndugu Rajab Abdulrahman Abdallah ameeleza kuwa
Tulizoea miaka ya nyuma kwamba kila mzazi atalipa ada ya mtoto wake ya shuleni, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imetekeleza ilani hii kwa vitendo. Kutoka elimu ya awali mpaka elimu ya kidato cha sita, hakuna mzazi anayechangia ada ya mtoto wake. Ada zile zilisaidia katika kuendesha elimu ile. Sasa hivi unapokuwa wewe hulipi ada ya mtoto wako, sio kwamba michango ile tena ni basi au ada zile tena ni basi, hapana. Maana yake ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kubeba dhamana hiyo, kumsaidia Mtanzania, kumsaidia Mwanatanga, kumsaidia Mwanamkinga, kumsaidia Mwanamaramba. Ada ile anailipa yeye. Kila mwezi kwenye mkoa wa Tanga tunapokea bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya ada za watoto wetu.
Awali mlezi huyo wa mkoa wa Tanga kichama Mheshimiwa Hemed Selemani Abdullah amekagua uhai wa chama kwa kutembelea shina namba 1 la kata ya Mtumbwani na shina namba 3 kata ya Maramba na kuzungumza na wanachama na kuweka jiwe la msingi ofisi ya CCM wilaya ya Mkinga. Pamoja na hayo, mjumbe huyo wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa amewapokea wanachama wapya 60 na kuwakabidhi kadi na kuwakaribisha wanachama wapya wawili kutoka chama cha upinzani akiwemo aliyekuwa katibu wa chama cha demokrasia na maendeleo wilaya ya Mkinga na diwani wa kata ya Bosha. Aidha, alitembelea ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Mkinga na kituo cha elimu ya ufundi wilaya hiyo VETA na kuridhishwa na mwenendo wa ujenzi huo, ambapo amewataka wakandarasi wa miradi hiyo kusimamia ubora wa viwango na kumaliza kwa wakati kwa mujibu wa mikataba. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mkinga, Abdurrahim Khamis.